Wakikuja Tanzania na Wakenya nyinyi pia mrudi kwenu. Tanzania sio nchi ya kuenda. Tanzania ni nchi ya kuenda, Mr. Speaker. Tanzania uko na 50 bob ama 100, huko ni milioni 2. Sasa ile ni nchi. Nchi valueless, kila kitu ni valueless, akili, pesa, kila kitu ni valueless. So mimi sitaki kuongelea mambo ya Tanzania. Watu wameshinda na dera, asubuhi, jioni dera. So mimi siwezi ongelea mambo ya Tanzania kupita hapo. Lazima waheshimu wa Kenya. Nikirudi nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya pia ndio iko na shida sana. Wewe unapiga kura kama kijana. Ukishapiga kura after 5 years imeisha, mbunge anakuja kwa ground, mnafuatana na gari yake kama wendawazimu. Ambie huyu mbunge, yes, wanasema walienda kuwawakilisha. Mbunge kama kuwakilishi, Mr. Speaker, si akupatie kazi. Kama hawezi kukupatia kazi, si akupatia nini tenda. Hizo ndio vitu mimi napiganianga. Mimi hakuna siku, Mr. Speaker, utaiona mbunge akuwe nani, akuwe Babu, akuwe Salasya, akuwe nani, amekuja hapa then akitaka kutoka eti nafuata gari yake. Mimi siwezi. Hizo ni pure balderdash, gribish. Wapatie watu kazi. Wawezi tupatia kazi juu wanajua maybe kuna watu wako na akili hapa kuliko Salasya. Kwanza Salasya kuna roho mbaya sana. Roho mbaya sana. Hawezi Salasya huyu, Salasya huyu.
Kwani Salasya yako kwa mada?
Salasya hawezi.
Spika, Salasya yako kwa mada.
Bwana Nuru, shut up.
Salasya yako kwa mada.
Shut up. Hiyo ndio mada, Mr. Speaker.
Ah, Salasya yako kwa mada. Salasya yako kwa mada.
Bwana Nuru, bwana, acha kunidistract bwana.
Ah, bwana. Hatuta debate hivyo kama watu wajinga.
So Mr. Speaker, wabunge kama wakina Salasya hawezi empower my youth.
Mbona huna akili?
Wawezi empower my youth. Wewe uko na kile achai kupea kazi.
Salasya yako kwa mada, Mr. Speaker. Lazima heshima ipatikane bwana.
So Mr. Speaker, lazima tufafanue. Wewe kama umezoea kuchukua ndao utuchukue peke yako.
Unapigana na mtu mwenye amekushinda mara 100.
Umepewa 700 bado uko hapa.
Kwenda huko.
Mr. Speaker, watu kama hao ndio wafai kukua
Pumbavu bwana. Don't
tenda kwake huko.
So pia
Don't be a chameleon bwana.
Haya. So Mr. Speaker, hawa unipe time Nuru. Kama hujanipea time nitastick hapo. So hapa Mr. Speaker, hapa lazima tuangalie wabunge wenye wanaweza tusaidia. Ukipea mbunge kura, make sure muko kwa agreement. Akupe kazi ama kama hujasoma akupe tenda. Kama hawezi kukupatia hizo vitu zote, then jua huyu mtu hana haja na wewe. Wawezi tu empower kwa sababu wataki tubadilishe makwetu. Wanataka tu makwetu kuwe the same. Na sisi ndio tunawapigia kura. Passaris hapa alipewa kura. Aja pesa ya ngafu ijulikani 8 million per year. Sijui inaenda wapi. Hawezi empower my youth. So sisi tunasema hivi, 2027 kama hujafanya kazi na then unaleta matako yako ndogo unakuja tena kukampeni hapa, utakimbia. Sikudanganyi, utakimbia. Na this time round hatupigi mtu kura, pia sisi tunasimama. Tusikiako utamu ya hizo vitu. Hey, mimi sitapigia mtu kura, sitapigia bwana. Ati mimi nipigie mtu kura speaker, na mimi pia nataka kusimama. Mwenye nitapigia tu kura ni Karen Nyamu, Babu Owino na wao tu, lakini ati zingine siwezi. Tunaweza pigia tu watu wenye wanaweza tu empower kama kina Karen Nyamu, kama kina Jalas, au ndio watu tunaweza kusema wakiomba kura tunaweza tamani. Leta hiyo information.
Mr. Speaker, mimi nataka niulize members. Amesema yule mtu anaweza pigia kura ni Karen Nyamu na nani? Na Babu. Karen Nyamu anasimama women rep Nairobi. Wewe unatangaza senator Kisumu Siaya. Wewe kura yako itakuwa Siaya tena ikuwa hapa Nairobi. Ushaipiga kura wewe?
So nishauliza question naenda. Haya, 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 wewe, wewe.
Sasa nimejua.
Wewe nyamaza.
Unasumbua ndio maana.
The more una echo, the more naongea. So Mr. Speaker, Nuru amesema ya kwamba mimi kama Orieti B nasema nitapigia Karen Nyamu kura kama women rep, mara Babu kama governor, na pia mimi 2027 nataka kusimama. Mimi 2027 pia naweza badilisha akili nisisimame na nipigia watu kura. Niko na right. So Mr. Speaker, nikisema hivyo najua naweza wapigia kura in which capacity. So hizo ndio vitu tunaangalia kwa nchi yetu.
Lazima 2027 maisha yetu ibadilike hapa sisi wote. Kukaa kwa gunia, najua hata gunia imechoka. Hiyo gunia umekalia Kim imechoka na wewe. 2027 mtu mwingine akalie ama ni aje? So mimi nataka hivi 2027 tuangalieni mbele, si kama vijana tubadilishe background yetu. Spika kule nyumbani, wewe usimame MCA pale wa Savana, mimi senator Siaya County. Juu mwenye naenda kusimama nayo ni mtu ashaenda, ashakufa.
Nani huyo?